Mama Gift. Mama Gift. Mama Gift. Acha kwanza nifunge mlango juu naona Mama Gift wewe. Mama Gift. Shida yake inakuanga ni gani? Shida yake inakuanga ni gani? Unashinda ukipiga piga makelele kwa mtandao unasema venye ambao sijui unanipigia masimu zako sijui sichukui. Shida yako ni gani? Wakati ambapo nilikuwa nakupigianga masimu ulikuwa unachukua? So ulikuwa umeniblock. Sababu yako ya kuniblock ilikuwa ni nini? So ulikuwa hutaki kuongea na mimi? Sasa ndio kwa haja ya kuongea na mimi. Nimejaribu kunyamazia hii story, nimejaribu kuachana hii story venye watu wameniomba bado nairudisha tu. Tutashindia kitu moja. Tutashindia kitu moja. Umesikia nikirudi pale kwa kamera nikisema hujanipatia pesa? Pesa nilitumia 340 na nilipata. Na hiyo jana akanielezea kilia nikasema nilipata 340. Nitashindia kitu kimoja. Halafu anashinda kusema sio watu wakikulipa pesa hawatakangi, ukiwalipa pesa hatakangi kusema, eh? Wanajaribu kumaanisha nini? Ukisema hivyo wanajaribu kumaanisha nini? Unashinda huko kilialia ukisema sio nataka kuniona, sio nataka sisi tukutane, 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 tukutanie wapi? Oji penye ninakaa, oji kwa hii nyumba. Oji kwa kazi zangu. Oji kwa kazi zangu, nataka tukutane, tukutanie wapi wewe? Ama uko na mpango gani yenye unajaribu kunipangia? Uko na mpango gani ingine zaidi hapo? Nikupatia pesa nikupea kwa uzuri. Wewe tu nikwambie, mimi sasa sitaki tena makelele. Sitaki tena makelele. Mimi ni cha kusamea. Mimi chenye nataka tu kwako nikwambie tu ni pesa yangu peke yake. Sina kitu kingine ninapata. Na venye umeanza kunipatia pesa yangu, mimi nimerelax. Na hiyo story nikaiweka kando. Story ya pesa nimeiweka kando. Hata jana content nilipiga, kuongelea mambo na mapesa ninakudai pesa mimi. Mimi ya kuongelea mambo na pesa tafadhali. Ungekuja nipatia pesa, ningekuja hapa jana tena niseme hujanipatia pesa. Baje kwenda nikiongelea story ya pesa mimi? Unasikianga na nini wewe? Kwani uliambiwa hapa mimi nimehama? Mimi sijahama. Wewe hivyo venye wewe unashinda kusema sijui nahama kwako. Hiyo ni kupenda kwako. Mimi sikulazimisha uende ukichukua chukua pesa za watu, Mama Gift. Wewe shika kamera vizuri, wacha kutingisha kamera. Mimi sikulazimisha, Mama Gift. Mimi nikusaidia kama rafiki na mimi nakubeba kama dada yangu. Lakini mimi siwezi kwenda katika makosa nikufurahishe. Lazima nikwambie ukweli. Lazima nikwambie ukweli. Kwa hivyo nilikuwa nangojanga nipige makelele, nipige makelele ndio nilipe pesa. Ulikuwa nangoja tu tuflexane mpaka polisi ndio nilipe pesa. Najua ulikuwa unajua vizuri mimi siwezi nikawacha pesa yangu. Hiyo ulikuwa unajidanganya. Ulikuwa unajua vizuri siwezi nikawacha pesa yangu. Siwezi nikaiwacha hata kama ni 10 bob hivi utanipatia. Nilikwambia ukitaka tu urafiki yetu endelee na wewe, mimi nipatie chenye nilikuwa na haja nayo kwako ni pesa yangu peke yake. Mimi na sina haja na kutoa ati kwa channel, na kutoa kwa channel kwa sababu gani? Siwezi nikakutoa kwa channel. Mimi nikitaka channel nyingine nitafungua channel nyingine. Na bado hiyo ukitaka tuendelee tutaendelea. Mimi sina shida na hiyo. Wewe ni mzazi kama mimi. Hiyo channel ukitoka pale hata kama ni 10,000, utakula 5,000 na mimi nipate 5,000, watoto watakuwa wamepata maziwa. Unasikia? Sinangi kipendeleo mimi. Na mimi sifanyangi juu sababu ati mtu fulani amesema. Mimi ninajiongoza na venye Mungu ameniongoza. Sinangi hiyo roho. Hiyo muda yenye umekaa na wewe, nimekaa na wewe, umenijua vizuri sana. Miaka 16 ni miaka mingi sana. Hii ni mwaka wa 16, ni miaka mingi sana. Imekutosha kuwa kama umenijua. Na kama hujanijua hiyo miaka yote, hutainijua. Na usiangalie ati kwa sababu mimi nimekuweka sana kwa nilikuwa nimekuweka sana kwa roho yangu, ona sasa mimi ni mjinga. Ah ah. Mimi sijakuja hapa Kenya kukosana na watu tafadhali. Wewe kama unasikia kuna kitu jambo unataka kuniambia nini nini nini, kuja niambilie kwangu. Hakuna place ambayo nitakutana na wewe. Unasikia? Hakuna place ambayo nitakutana na wewe. Wakati ulikuwa unaniomba pesa tulikutania wapi? Tulikutania wapi? Tulikutania.
Wapi? Hmm? Nani mwenye ana shida? Nani mwenye ana shida? Hata mimi niko na mashida zangu. Wacha hivyo venye unalia, hata mimi niko na mashida zangu. Sote tukianza kulia mashida, kila mtu atakuja hapo kwa kamera aanze kulia mashida zake. Nani mwenye ana shida? Hata mimi niko na shida. Hmm? Hata mimi niko na shida. Kwanza niko na shida mingi sana, ni venye siwezi nikaelezea kila mtu. Jela nikielezea hakuna mwenye atanisaidia. Ni Mungu wangu tu ndiye anaweza kuelewa ile shida yenye ambayo napitia. Ile stress yenye ambayo sasa hizi napitia. Hmm? Tunaweza tukutana tuongee, tuongelee wapi? Hapa hapa tu kwangu, kama nasikia tu kuongea, kuja tuongee na kamera wakishwe. Kila mtu asikie chenye ambacho tunaongelea. Mimi sitaki mambo ya kombo kombo. Juu wewe ndio ulisababisha hii mambo yote iweke kwa kamera. Hmm? Wewe ndio ulisababisha. Hata mimi ningetaka kuja hapo niambie vile ulikuwa unataka unaniambia utakuja utanipiga vibaya sana. Ningetamani sana kuja niambie live live. Hmm? Huko unajua kama kiburi inaweza fika mwisho. Huko unajua kama kiburi inakuanga na mwisho. Hmm? Kunyenyekea ni kitu ya maana sana. Sasa nataka tuongee. Ungekuja hivyo mwanzoni kabla hujafika ila huku kote. Uniambie tu Kamacha, kuko hivi na hivi. Kumeenda hivi na hivi. Pesa niliweka hapa kukaenda hivi na hivi. Lakini ninaomba tufanye hivi na hivi. Hata mimi ningekusaidia na advice nikwambie, dada yangu, tufanye hivi na hivi, tuone tuokoe hapa kuliko kujiweka wapi kwa aibu. But wewe unaona solution yako mzuri ni kuepa. Hmm? Ni kuepa. Hizo mambo sasa zile unatuma hapo kwa nini? Kwa YouTube, mara na ama, mara umeuza vitu zako, mara nini nini. Hizo sasa unaniambia sasa ndio nifanye, ndio nifanye. Mimi nilikwambia uze. Hmm? Kama unalipa watu wanakosa comment pale, lazima mtu comment pale. As long as hawajarudi tena wakakudai. Kwa nadhania mimi furaha yangu ni kuona kila siku kidaiwa. Hiyo sio furaha yangu. Furaha yangu ni kukuona ukikaa na amani tafadhali. Mimi nakuombea yangu pata sasa, nimeomba Mungu sana pesa yangu atise imeanza kupatikana. Nimeomba Mungu sana. Nimeomba Mungu sana. Hata watu hapa ni washahidi. Kuna watu hapa wamesema na kunipigia kama sisi tunaomba nao mchana na usiku. Kuna ule mama wa curtains mwenye alikuwa na mwenye alipeanga Monica curtain ya nyumba. Huyu mama amefast kwa ajili yangu ndio pesa yangu ipatikane. Huyu mama amejinyima mpaka kukula kwa ajili ya pesa yangu. Tafadhali Mama Gift, mimi sina ubaya na wewe. Mimi nilikwambianga tu pesa peke yake ndio inatukosanisha. Na hakuna mtu mwenye akosangi pesa. Mtu ukosa pesa. Mtu ukosa pesa na huwezi wawa juu ya kukosa pesa. Lakini anategemea uta approach aje mtu kama uko na pesa yake. Sina kiburi. Mimi ni mtu naelewa. Mimi ni mzazi kama wewe. Lakini ukini approach na kiburi, what I expect mimi nifanye nini? Hata ni wengi hapo wanakupigia kama simu, ukisikia tu sauti mtu unamkatia simu. Hiyo ndio nini kuleta amani? Hivyo ndio kuleta amani. Mimi sina ubaya na wewe Mama Gift. Mimi nilisema tu mimi sina mambo ingine na wewe isipokuwa tu pesa peke yake. Na kuna mtu mwenye hajai kosa pesa na kila mtu mwenye hana deni. Watu wako na madeni, hata mimi nikiwa mmoja wao niko na madeni zangu. Maybe sijakwambia niko na madeni zangu, labda nawezi jua. Sio lazima nikuje hapa nikuelezee kila kitu yangu. Nichia kuwa mwerevu saa hii. Nishaona kiwango ya urafiki yangu ambayo nitakuwa ninapima. Sikujiwachilia venye nilikuwa nimejiwachilia hivyo. Sikujiwachilia venye nilikuwa nimejiwachilia hivyo. Hadi umelipa pesa na tujasema kama tumelipa mapesa. Mimi na nani? Umenilipa nikiwa na nani? Ngoja nikwambie, mimi adui yangu ni pesa peke yake. Adui yangu ni umaskini, hata sio pesa. Adui yangu ni umaskini. Adui yangu ni umaskini. Mimi sina adui kwa maisha yangu, sina adui. Hata nikosee leo, mimi kesho nitacheka na wewe. Juu sina nafasi ya kubeba binadamu. Binadamu ni wazito na sitaweza kubebana nao. Nataka kuangalia hii mwili yangu, mimi siwezi nikakubeba ndani yangu. Na ndio naona nang'ana, nipatie haki yangu. Unipatie haki yangu mimi nipate amani.
Sijakataa. Lakini tukikutania wapi? Mimi nakutana wapi kwenye ambapo ninajua? Hadi unanikujia waje utakuja na mama mwingine hapa. Mama mgani huyo? Mama mgani huyo mwenye ambao sijui? Kwa hivyo mimi sitafanya kazi yangu ati kwa sababu naenda kukutana na wewe. Halafu na complain sijui napiga masimu, hazijui sipokei masimu zako. Eh? Wakati nilikuwa nakutapigia kama swali ni block. Kuna jagani nipokea simu yako ya mtu mwenye ambao alikuwa ameniblock. Eh? So alikuwa ameniblock. Fans mseme kweli mwanamke sasa alikuwa ameniblock. Huyu mwanamke sasa alikuwa ameniblock. Mimi nilikuwa nimekuacha ukule kiburi yako. Unajua kwa hii dunia kuna Mungu. Na wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Na usidhanie kila mtu anafurahia venye mtu anafanyia mwingine. Hata Mungu wako. Mungu wako. Nililia sana. Hata wewe sasa hivi pia hata kama utalia mara moja ama mbili, at least hata mimi nasikia mzuri ndani mwangu. Nililia sana sababu ya hiyo pesa. To make the matter sasa ukapiga video ukaniambia venye utanitandika, ukanipigia simu hapa. Ukaniambia venye utanitandika mbaya sana. Nika imagine Mama Gift wewe anaweza nitandika surely. Mama Gift anaweza nitandika. Tuseme tu ukweli, Mama Gift anaweza tu kanipiga. Naweza tu kupea nafasi hata tuongee vizuri tumalizane na nikwambia sasa tupigane. Tupigane sasa. Tupigane sasa nipige. Ni at least kila mtu aheshimu mwingine. Yaani tu ni ile tu madharau tu ya kunidharau tu. Mama Gift mimi anajua vizuri mimi sikuangi muoga. Mimi sikuangi muoga. Hata wewe mwenyewe unajuanga. Hata zile biashara ninafanyanga. Hata unaambiwanga tu kila siku huyu mwanamke ni zaidi ya wanawake. Mimi sikuangi muoga. Mimi sikuangi muoga. Mimi as long as napigania haki yangu, siwezi ogopa mtu yoyote. Siwezi ogopa mtu yoyote. Hata unajua, hata sijui kwa nini unajifanya ni kama unijui wewe. Unanijua vizuri sana. Unanijua vizuri sana. Kwa hivyo nikijaribu kutulia nirudi chini, wacha kuniweka pressure. Wacha kuniweka pressure. Roho yangu imetulia. Nimechia accept ile kidogo yenye nimepata umenitumia, mimi nimeambia Mungu asanti. Kama umebarikiwa na ingine ukiona tu niwekee, ama ukiona tu mwenyewe jiletee tu hapo nipatie, mimi nitashukuru. Mambo mingi ndio sitaki. Mambo mingi ndio sitaki. Tafadhali. Sitaki mambo mingi. Hata shindia tu kila saa pesa pesa pesa. Unasikia? Mimi ninakuombea yule Mungu mwenye ambaye amekupatia hiyo pia akupatie. Sina hiyo unyama azini kutoka kwa chano. Sina hiyo mama. Na hata hiyo time sina. Hata nisikia mwingine alisema ati Albana amesema chano ni yake nini nini. Sasa nikashindwa, lakini mimi nikamwelewa tu. Juu baada ya mimi kusema tu vizuri take care juu ya mimba yake, pia akatafuta kile jambo anaweza sasa anifilishe, na hiyo ni kidogo sana. Hiyo ni kidogo kama kale kama afika mwisho. Amos, hiyo ni kidogo sana. Lakini vizuri kwa hiyo statement ya kukalisha pala Rubana sikusikia akisema ati hiyo channel ni yake. Wacha kumweka maneno kwa mdomo. Watu mnawashonga na maisha yangu. Yako imekushinda. Amos, yako imekushinda. Wamekataa mpaka uzao wako, umeikataa. Halafu anakimbizana na maisha yangu. Kama nani sasa wewe? Kama nani utawezana? Sasa nikinyamaza, mnaona tu mmepata mtu wa kushinda kila wakati, kila mtu anapanda juu yake, anapanda juu yake. Mimi mtu hata nikojolea nikiona Mama Gift, wewe tafuta pesa yangu mimi unipatie, sina kitu kingine ambao tunauzana na wewe. Ukiona tuendelee kukaa marafiki, ukiona nichukie, sitakuwa na kitu nakudai mama. Ukiona tuendelee tukakaa tu tulikuwa tunakaa na amani na furaha, ni sawa. Mimi wakati wa kucheka mimi nitacheka, wakati wa kulia mimi nitalia. Yeah. In fact mimi uzuri yangu siwekangi hapa na sina hiyo. Sina hiyo na siwekwangi vitina. Mimi sio mtu wa kuwekwa bitina, na mimi miaka yangu ilipitwa kuongoza. I'm 40 now. Even in fact I'm turning to 41 mwezi wa 9.
Nasikia? Kwa hivyo mimi si ati mtu wa kuambiwa ati Kamacha fanya hii, Kamacha fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nilipita hiyo miaka. Nilipita hiyo miaka. Unasikia? Nilipita hiyo miaka. Na mimi na respect nini? Comment za fans wangu. Mimi husoma comment ya kila mtu. Na sijui kama kuna YouTuber mwenye anasoma comment kama vile mimi nasomanga comment. Hata kama ziko 300 hapo, mimi naendanga kila moja naipitia. Ndio nisije nikawakosea. Kama watu wameniambia Kamacha hii story tumechoka nayo, mimi naachana nayo. Kamacha afanya hivi, nikaona watu watatu wanne wamecomment kuhusu kitu moja, ninajua tu hii hapana. Hawajafurahia. Juu si kama kujifurahisha, ni kama kuwafurahisha. Lakini sitawafurahisha nikiumia. Sitawafurahisha nikiumia. Hata wengine wakaanza kusema sio ni kipindi, sio nini nini, ni sawa kama ni kipindi wache kuwe kipindi. Lakini kile nataka tu Mama Gift, ukinipea tu haki yangu. Sina shida na wewe mama. Sina shida. Kama kutoa jina ya Mama Gift kwa hiyo channel itafanya ati sikuwa kipindi, sitoi. Hiyo jina sitoi. Kuna mtu aliniambia niweke hiyo jina hapo? Hata Mama Gift mwenyewe hakuniambia niweke hiyo jina hapo. Hata aliamkia tu kama nimemwambia nimefungua channel na nikaweka wapi? Tukaelewana kama marafiki, tushikane nini? Mkono. Kwa hivyo sio ni mtu yote mwenye ako na power kuniambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mimi nikitaka channel nitafungua channel. Nitafungua channel nikitaka. Niko na vitu mingi sana zenye ambazo naweza fanya tena na nifurahishe watu sana. Mingi sana. Niko na semina zenye naweza anzisha na nianze semina zangu na niendelee tu na maisha yangu. Na tuwachane roho safi. Tuwachane roho safi kama matako, kila mtu akae kando. Kuliko tu nishinde tu kila saa ni stress, kelele, nikitulia siku mbili tatu, tena mnaniamsha, unaniamsha pressure, nini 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 nini, juu ya nini? Juu ya pesa yangu. Pesa yangu ndio shida. Sasa shida ni venye siwezi nikawacha hiyo pesa. Juu lazima nipewe hiyo pesa. Mimi yenyewe na pesa, mimi lazima nitafute pesa. Na siwezi tafuta pesa mtu akule jasho yangu. Venye sikulangi jasho ya mtu, hivyo hivyo ndio siwezi kubali pia yangu ikaende hivyo. Siwezi kubali. Na mimi nikipewa pesa yangu, tutakata hapa tucheke. Hey, tutakaa tucheke. Sitalia mimi. Nitakuwa nalilia nini sasa? Mimi nitafurahia. Hata sasa ndani yangu niko na furaha nimepata ile 340 ni pesa mingi sana. Kwa hivyo guys, mimi sina ubaya na Mama Gift. Sina ubaya na yeye. Shida yangu kubwa ilikuwa ni pesa. Na mimi nikipewa pesa sina shida, sina shida, sitabeba mtu yoyote akuwe nani. Hata mtu wa comment hapo useme Kamacha ni mbaya, Kamacha nini nini, nye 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 nye, ni sawa, lakini haja yangu hapa ni pesa. Pesa peke yake. Sina kitu kingine. Hebu nikatie hiyo video.